Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Itakuja kushambuliwa na watu wasiojulikana. Naweza kusema wasiojulikana, maana Simba tumjui. Simba sisi tumezoea amani, utulivu, upendo na nguvu moja. Kuhusu hii katiba ambayo inamtoa Bwana Try Again na Salim Abdalla, kaimu hawezi kupasisha katiba, hawezi kuingilia katiba. Kaimu hawezi kuingilia katiba. Huyu bwana anaingilia, jina lake hapa Salim Abdalla. Kwa hiyo nasema hii katiba si halali, ndio inachotaka kusema. Sasa yaliyozaa katiba hii pia si halali, mojawapo Magoli si halali kuanzia leo, sio msemaji, si halali kwa.
Kitu ninachotaka kuzungumzia kuhusu Magoli, tumesikiliza kauli zake nyingi katika magazeti. Anamdharau mzee Kilomoni, anamwita Kilomoni nani? Kilomoni hajulikani hapa, Kilomoni kishatolewa. Lakini yeye hawezi kufanana na Kilomoni hata kidogo, hawezi kufanana na Kilomoni hata kidogo. Kilomoni kanyanyua bendera ya taifa hapa kuchezea Gossage, taifa la Tanganyika kuchezea Gossage miaka 3 amenyanyua bendera ofu hapa. Kwanza ameliwakilisha taifa kuchukua kikombe cha Afrika Mashariki, wakati huo kinaitwa Gossage. Jambo la pili, hawezi kuwa sawa na Magoli, yeye Magoli, kwa sababu hilo jengo yeye analotaka hati, Kilomoni ni mmojawapo wa kuandaa mipango ya kulipata jengo hilo na hiyo hati anayoitaka yeye. Kilomoni amefanya kazi kubwa kuchangisha michango kwa wanachama na wapenzi. Mdharau Kilomoni hata kidogo. Nitazidi kuambia zaidi katika waanzilishi wazee wa Sunderland, waanzilishi wa klabu walikuwa na kauli mbiu manifesto: kupendana, kusaidiana, kuzikana, kuheshimiana, michezo na nguvu moja, michezo yote. Kwa hiyo tunaona kwamba katika kuheshimiana Magoli hayupo katika mpango wa kuheshimiana, kwa sababu yale maneno yote aliyosema ni maneno ya kuvunja heshima. Member, temporary member, visiting member, kama hivi tunamwona yeye ni mtu wa chini sana. Kwa hiyo kitu tunachosema, namueleza Magoli asimdharau Kilomoni hata kidogo, hamwezi kwa namna yoyote. Kilomoni mzee wa klabu, Kilomoni muasisi wa klabu, Kilomoni kaachiwa urithi na wazee wa Sunderland. Kwa hiyo cha msingi ni kitu kizuri tu, angekaa taratibu au angetafuta taratibu za kuonana Kilomoni, kuongea kiustaarabu. John Keto, huyu John Keto alikuwa principal wa shule ya Minaki huko Pugu kule. Alafu Alisaksi, hawa ndio waanzilishi wa klabu hino, wametuachia misingi mizuri kabisa. Lakini tunaona Magoli anataka kuja kutuvunjia misingi hii, anataka kutuletea mambo ya kihuni. Anataka hati kama kitu anachotaka kwenda kununua dukani. Kwa hiyo
Swala la huyu anajiita mwekezaji ambaye ni Mo. Mo tulikuwa naye 2001 au 2002, aliingia mkataba wa miaka mitatu wa udhamini ndani ya Simba Sports Club. Akatuahidi mambo mengi kama ilivyo juzi juzi hapa kwamba atajenga uwanja, atatujengea uwanja Njuweni Kibaha. Baada ya hapo, baada ya mwaka unaofuata, yule bwana akasema hapana, Njuweni mbali sana, nyinyi mtoke hapa niwe kununulieni sigara cha ng'ombe pale. Watu wakamwambia hapana, hapana, Mohamed, mbona unataka kufanya namna hii? Kwa nini? Anasema hapana, Kule mbali sana. Lakini hakumaliza miaka mitatu. Alipoona alipokataliwa yule bwana ikabidi atoe mabango kule juu. Mabango ya matangazo yake aliweka kule. Metali KK kijiko kimoja. Akatoa, tunamuuza bwana, vipi unatoa? Sasa napata hasara milioni 500. Kwa hiyo kaondoka yule bwana. Baada ya kuondoka anarudi tena mlango wa nyuma kwa kupitia kina Magoli, Friend of Simba, kwamba huyu ni mwekezaji. Akaahidi vile vile kwamba atajenga nikisha akisha siku aliwaahidi, ambayo siku alipoingia kwenye hiyo alipopitishwa mlango wa nyuma, Jaji Mihayo akamtangaza kwamba ni mshindi wa zabuni ya uwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Akasimama Mo akasema kwamba nashukuru, baada ya kushukuru nipeni siku 100 wanachama wa Simba, nitajenga uwanja wa Bunju kule, nitaweka sehemu ya kuogea maji, nitaweka hosteli, mwakani mpaka yatakuwa tayari timu inafanya mazoezi kule. Mpaka leo uwanja ule haujajengwa. Na kuna kipengele katika katiba hii ya mabadiliko, kuna baadhi ya wanachama hawajui. Kuna vipengele vitatu vimeingizwa pale ambavyo ujanja ujanja. Kimoja kinasema Simba inaweza ikahamishika. Na mfano kwetu tunaona kweli Simba pale hakuna nini? Hakuna ofisi pale. Mambo yote yanafanyika kwa nyumbani kwake Mo. Pili, kuna kipengele kinasema kwamba Simba inaweza ikaongezeka rangi zake kutoka nyekundu na nyeupe ikafika ikawa leo tunaona jezi imetoka, wote shabalo tunajua hapo. Imetoka jezi za njano. Simba anavaa jezi za njano kweli? Simba inavaa jezi ya njano kweli? Haya mambo yanatoka wapi? Sisi asili yetu ni nyekundu na nyeupe. Nyeupe na nyekundu. Nyeusi wanavaa Yanga, njano wanavaa Yanga. Leo zimetoka jezi mpya hizi wanasema zina michirizi rangi ya njano. Simba wanavaa jezi ya njano. Kipengele cha mwisho kinasema Simba endapo kama itadaiwa. Kuna kipengele vitatu vimewekwa ujanjani. Wanachama wengi hawajui. Simba endapo kama itadaiwa, ikishindwa kulipa madeni yake, mali zake zinafilisiwa.
Mali zake zitauzwa,
Na ndio maana anapiga kelele, nipe hati mzee Kilomoni, nipe hati bwana mzee Kilomoni bwana. Sasa anachukua ile hati, anaenda kukopea mahala, inafika mahala kama anatengeneza kitu kikubwa sana na nini, baadaye matokeo yake anasema kwamba Simba inadaiwa. Sasa wanachama leo wanaweza wakalipa deni la benki bilioni 40, bilioni 20, bilioni 30, bilioni 50. Hawezi. Matokeo yake warudi kwenye msafu. Msafu unasemaje? Simba ikidaiwa mali zake zifilisiwe.
mali zake zinafilisiwa. Watanunua Yanga.
Wanachama.
Subscribe MCL Digital.